Thank you, sir. Mheshimiwa Waziri Bwana Murkomen, kindly allow me to ride on the already established protocol. Hamjambo nyote. Hamjambo tena. Yeah. Mi naitwa Caroline Nyang'au, the Assistant County Commissioner, Karungu Division, Nyatike West Sub-County. Ninawakilisha ACCs. There are a few issues which they have highlighted. Ya kwanza wamesema office space. Saa sisi kama ACCs wengi hatuna ofisi. Tuna work from rental premises. Hata machifu wetu, hata assistant chiefs. So mara nyingi tunagongewa milango kuomba rent. Saa tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano, we know the government is building offices, decent offices. So we are requesting kama at least tutapata ofisi, a decent office, na yenye imewekwa furniture. Na jambo la pili tulikuwa tuna request iwapo tutapata residence ya ACC kwa kila division ya fund. Tunaishi rental premises. Saa zingine hata sisi tunachelewa kulipa rent na tunaletea serikali aibu, ACC anadaiwa labda hajalipa rent. So afande, we are requesting if it's possible kila division iwe na residence ya ACC. Jambo jingine ningependa kusema mambo ya promotion. Saa the 2021 lot haikupata promotion. Tunashukuru ingawa wote wamepata 2015 and the rest. 2021 lot haikupata. And in that 2021 lot, sir, kuna redesignated chiefs. Wale machifu ambao umesikia wakisema graduate chiefs ambao walipata hiyo nafasi ya kuwa ACCs. Saa wengi wamefanya miaka mingi as early as 1990s. Na wamekuwa kwa job group moja. Na wengine wamefanya these mandatory courses. Wamefanya DPA, wamefanya SMC. Saa tulikuwa tuna request pia kama kuna uwezekano waweze kusonga. Na mbali nyingine ningependa kusema mambo ya mobility. Saa ACC ana gari, DC ana gari, OCS ana gari, AP Commander ana gari. I want to be particular Nyatikes, like the Nyatike West, Nyatike South. Afande hawana gari. Na tumesema tushughulikie mambo ya defilement, mambo ya GBV, na unataka jibu leo. Hawa perpetrators tunashindwa saa zingine kuwashika juu hatuna jinsi ya kuwapata. We use hired vehicles, motorbikes. Na unajua afande, ni makosa kubeba mtu na gari ambayo si gazetted. Makosa ikipatikana kwa njia, siku hiyo hatutakuwa na kitu cha kueleza. So kindly, kama kutakuwa na magari tusaidiwe kama hizo sub counties, and there are many other sub counties zenye hazina gari. Najua wakubwa wetu watasema hiyo afande. At least hata kuwe na gari moja kila sub county, hata kama ni ya ACC pia tuweze kusaidika. Juu hata tukienda barasa, waziri, ukiangalia nimevaa skirt, nikishuka kwa pikipiki inakuwa ni aibu. So tunaomba hata DC akiwa na gari anaweza kutusaidia hata sisi. Tunaomba ushughulikie hilo jambo kwa kadiri ya uwezo wako. Ya mwisho ningependa kusema sisi kama ACC we promise we will work diligently, faithfully to serve the current government and attain its agenda. Na ya mwisho, tukiwa pale graduation ya DPA Fund, we mwenyewe ulisema utatupeleka kwa rais. Si haya mambo utupeleke nasi tujisemee, juu ni wewe mwenyewe ulipromise. Kwa hayo mengi na machache, Mungu akubariki. And we cannot take for granted. Hii umezunguka Kenya kuja kusikiza shida zetu na yale mazuri ambayo tunafanya katika kuhakikisha kuwa serikali imetimiza sera zake. Asanteni sana na Mungu akubariki.
Thank you, Madam Caroline. So do we ask the ACCs anything? Okay. All right, so thank you so much, the two ACCs. We now move to the OCSs. OCSs, I would like to invite Dr. Chief Inspector Kachero Evans, OCS Karungu Police Station. Welcome.
Thank you, sir. Waziri wetu Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, our governor Dr. Ochilo Ayacko, waheshimiwa wote mko hapa na mkubwa wa serikali, hamjambo. Mimi naitwa Dr. Evans Ochego, Stapo Sori, na nimetumwa na Mastapos ma OCS wangu niseme haya kwako mheshimiwa. Pale mahali tuliko tunashukuru sana mnaendelea kutupatia hii kuweza kushughulikia wananchi wetu, ila tu tunaomba kama mnaweza kuiongeza kwa sababu hii area tuko ni watu wanakula sana. Ile chakula napewa ya shilingi 100 wanasema afande, hapo umechokoza tumbo. So tukiomba hii enhancement ni kwamba ndio wateja wetu washukiwa, the suspect, waweze kupata chakula cha kushiba, wako na haki ya kupata chakula na kushiba. Kwa hivyo kindly sir consider. And also sir, we okay. Allow me to proceed because of the time. Just allow me proceed. Thank you. Also, sir, we are requesting for responsibility allowance. That is like kama stapo napiga simu, sio simu chini ya 10 kwa siku. Kwa payslip yangu sina hii allowance. Alafu nikienda kwa mwananchi, Migori is becoming a corruption free zone. So sitaki kuitisha mtu kitu. Naomba mheshimiwa, kama tunaweza pata airtime ili tunaweza kucharge simu yetu, ndio tunaweza kurelate vizuri na customer wetu. Saa zingine anapiga unamwambia haraka, wewe sema haraka, lakini mteja wetu ndio tumpeleke pole pole aweze kutueleza kile ako nacho, alafu ndio tuweze kumpa jibu la kutoshea. Kwa hivyo mheshimiwa, tukiweza kupata responsibility allowance na kwa on extension on that one, tuko na community policing. Wageni wakija kwa ofisi yetu hawapati maji. Naona maji yako hapa mheshimiwa, sababu umekuja hapa, tunashukuru. Kama tunaweza patia wale wazee wetu wakikuja, tukiongea, akituambia maneno, nawapea maji kidogo. Saa zingine mwingine informal unamuita kwa mkahawa, utalipa na hela gani? Bibi yangu ni mkali afande, nikitumia pesa yangu naweza chomolewa. So naomba responsibility allowance kama inaweza kuwepo. Also, sir, on the ICT equipment, we thank your office that we know that digital OBs are coming into play, and we know that we are going to be issued soon. We thank you for that effort. We also have to be modern to catch up with the other sectors in the other ministries. Only to request that when we are coming up with it, let's just have it, make it that we can be able to take advantage of technology. That is like we can be able to Google and know what's happening in Mandera and also know what's happening in Nairobi. Why am I requesting this? Kwa mfano ng'ombe zimeibiwa Kuria, mimi nimeshika hizo ng'ombe Sori. Niko na ng'ombe tatu, lakini najaribu kutafuta mwenyewe sipati. Naweka forum ya machifu hapatikani. Lakini kama Stapo Kuria angekuwa ameweka ng'ombe watatu wameibiwa, mweusi, mweupe na nyekundu, mimi pale nitaingia tuwe na advertisement column kwa hiyo digital OB that is flowing this way that ng'ombe zimeibiwa Kuria hii na hii, so that mimi hizo ng'ombe niko nazo pale tayari, nimejua mwenyewe pale na kweli Kuria, alafu nasema Kuria, huyu mtu aliripoti kwangu hapa, njoo chukua ng'ombe zako ziko hapa. So mheshimiwa, what I'm trying to request, we try to improve it. I worked with it for some time, nikagundua kwamba hapo ndio hatukuwa na, and also if you can be able to allow us to be able to query the system. If we query and ask, kama nimepata kitambulisho Migori Town, mtu ni wangu Sori, inatakuwa Stapo Migori ana query, huyu mtu anaitwa Dr. Chego ameriripoti wapi? Akipata ameripoti Sori, ananipigia Stapo Sori, anasema kitambulisho cha mteja wako kiko hapa, mwambie aje achukue. Lakini tuko na vitu kama hivyo, that is to enable us to lost and found properties to be delivered back or retracted back to their owners, sir. So that's improvement on the ICT equipment. And also, sir, requesting that when we are considering purchasing these things, we don't be a trial market. Kama tuseme kwa mfano printer yenye iko kwa ofisi ya wengine ama yangu, cartridge yake inatoka shilingi 18,000. Sasa hata ile AI iko itakuwa imeishia hapo kabla tufanye kitu. We try to also look at the cost implications that is on the replenishing. So tukifanya hiyo tunaangalia kwa soko vile kulivyo. Na and also some touching on another point, it's on the professionals.
Tuko hapa na wasomi, Mheshimiwa. We are trying to request that if we can be also be guaranteed or be supported in professional subscriptions like in other organizations. That's also to enable us to be at par with the other organizations that is under the other ministries, sir. And also, sir, requesting that the non-practicing allowance. We know that some few of us who are at the headquarters get the non-practicing allowance. We have professionals here who are not practicing. It doesn't mean that we have to move out of this industry so that we can be able to practice. We also have to maintain the talent pool so that when tomorrow comes and it's needed, we just apply it as possible. So, sir, if your office finds it fit, you can also do that for us. And also, sir, there is a skills gap also, like people like us, we are working in the borders and the waters. Things like swimming, wengi hatujui kuogelea. I've got a jurisdiction that when there is an incident, I'm supposed to visit, lakini sijui kuogelea. Nikipanda hiyo boti, na wale niko na wao ni wale nawafanyiaga kazi. Wakiamua kunitupa hapo, ni hivyo tu naenda zangu. So I was requesting also that we have our Excellency here, if we can just partner up and come up with a way that maybe we have an induction center kind of swimming can take at least we have some few skills. You have been transferred, unaweza ogelea kidogo ile ya kungojea rescue, because I also one of our objectives is disaster preparedness. So we have a Migingo that is lying on our side, that's Migori, and we have a Lulu squarely on Nyatike side. So, sir, I'm requesting the skills like swimming to be brought on board so that we can be able to serve our people well. Hata wale wako kwa island ni wateja wetu, sir. And also one of the card, because the city serves us, we are talking the traffic enforcement officer, skating. There's a time skating ilikuwa inaletwa kwa traffic enforcement officers. Sijui what happened in between. If you can be able to have them, unaonaga barabara inafungana, hiyo traffic officer hawezi move. If you can introduce that one, wale vijana wanajua kuskate, wanaweza tufungulia jam kuliko tunaenda na pikipiki na gari. Ni kwa sababu the city also affects us indirectly when we are going there for the services. And also, sir, when you are going to staffing, we are really serious on these rape and defilement cases. Like the people who come from Nyatike, you know, these are rampant cases. For us to be able to support these people and what we are supposed to do, there is no compromise. Kila mtu akanyage kotini akule kiapo yake, mimi nimelawiti, nimenajizi. So, sir, we assuring you, unachizi na ulawiti utakwisha. Lakini kitu kimoja, staffing. Kama station zingine ziko na msichana moja. Msichana moja ako kotini, victim amekuja. Victim support iko, mtu anapata ni mwanaume anamuuliza, "Eh, kulikuwaje?" So kama angepata msichana mwenzake ambaye anamsupport kumuuliza, "Eh, pole now." You see, hii sauti nyororo nyororo ni nzuri kwa wale victims, eh? So sir, like a case in point, station moja yangu in particular, msichana niko naye mmoja, that's a whole sub county, amepigwa transfer, yule anakuja kumreplace ni mwanaume. Sasa victims zangu nani atawasaidia? Sir, I request your office that staffing also we need ladies this side. So kwa sababu cases za gender ziko mingi, hiyo ndio inafanya wanaogopa kuja kuripoti, na akiripoti siku moja akipata mwanaume ndiye anamwandikia. It's advisable tunafanya kama OCS, msichana akija kuripoti nimelawitiwa, unaambia mwanaume toka, unatuma msichana mbele ndiye anamshughulikia. Lakini sasa sina msichana, nikimwambia nenda, anaambia wengine nje, sijashughulikiwa na polisi, OCS anisaidie. Naomba mtuangalie kwa hiyo kwa staffing. And also, sir, because on the staffing, ukiangalia hapo that we are coming up the ICT equipments, on your recruiting that is coming up, naomba tupate watu wa IT ambayo watadevolviwa wakuje mpaka hapa chini to resolve the issues that are going to rise up kutoka kwa hizi gadget tutatumia kwa digital OB. Mniruhusu tu namaliza, inawezekana labda sijui kama mnakubali ama mnakataa. So also, sir, and sign language, I had a case in particular, nimeshika mtoto mdogo, siwezi jua anatoka wapi anaenda wapi. Sasa mpaka niende kutafuta mwalimu, mwalimu ananiambia nilipe, na anakuja siku ya pili. Nimekaa na mtoto sijui kwa ni wapi anatoka akienda wapi. So also when you are recruiting, sir, I request that you consider people who have got sign language skills so that we can be able to put them on board to assist at least in a sub-county level, sir. And also, sir, Migingo is on us. So we have said you assist us be able to get these swimming skills. And also we have officers working there, they are on attachment. If they can be able to get some allowance as a motivation kind of. And sir, nakukaribisha kupitia Dr. Chira yako utembee huko kidogo afande uone vile tunaishi Migingo kama ni uwezo. That these officers should, if you motivate them, it will be a good thing to get some allowance if possible from your office. And also, sir, we are asking one more.
Naongea kwa watu wangu. Court, sir, there is a court that was supposed to come at Nyatike. We have been being told from last year, ingekuja last year June, ikasukuma this year, bado haijakuja ile mwezi tuliambiwa mwezi ya 6. Tunaomba fund ikuwe operational, wale tunasafiri nao njiani, tunatumia masaa mengi sana njiani. Thank you, sir.
Mpigieni makofi tafadhali, asante sana. The next OCS will be Madam Janet Odipo. I hope, Odipo, you will be brief. Na usirudie chochote, your colleague has been very elaborate.
Our able CS, Honorable Kipchumba Murkomen, our DIG, Mr. Gilbert Masengeli, and all protocol observed. Good afternoon. Good afternoon once more. I'm Janet Odipo, OCS Masara Police Station in Suna West Sub-County, Migori County. Yangu yatakuwa ni machache sana. Ya kwanza, tuko na jambo ambalo linatusumbua, ni mambo ya infrastructure. Tuko na shida kama askari. Whenever it comes to mambo na emergency, it becomes difficult to collect askari. Most of officers wanaishi nje in the rentals. So tulikuwa tuna request, sir, if possible, tujengewe manyumba kwenye station, halafu tuwe hata tunalipa rent pale ndani. In case of any emergency, hata usiku, inakuwa kazi rahisi kwako OCS kupata askari pale. Ya pili, sababu nasema hivyo ni kuwa wakati wa Gen Zs mliona changamoto askari walipitia pale nje, sababu ilifika mahali askari walikuwa targeted kule nje. So our security ikawa ni shida, and that is the reason as to why we are saying at least turudi kwa station tukae pale. Another thing ambalo tunasema jambo lingine, most of these police station ni zile stations ambazo zilikuwa post za APS. In most of those stations hazina fence, so unapata our security to some extent is compromised. Another issue ni mambo na modern cells. Sir, we are requesting mambo na cells. We are having challenges when it comes to mambo na cell. One, tuko na watoto juvenile, hatuwezi tukawaweka kwa cell moja na wale watu wazima. It becomes a challenge to us. Number two, we have the bisexual. Tuko nao, unapata mtu ni mwanamke, umemleta pale, anakuambia yeye ni mwanamume. So unashindwa umweke wapi. That is a challenge in police station. So kindly, sir, we are requesting another cell for such like people. Another challenge that we are having as OCSS, we are having issues to do with children. In Migori County, we don't have a CPU. CPU means Children Protection Unit. Sometimes we need to rescue other children, but it becomes a challenge to us. In most cases, we take these children to Nyamira in Manga. So as Migori County, kindly we are requesting if at least we can have one to cater for the needs of these kids. Another one is issue of government stores. Police station should be a center of excellence. But the problem facing police officers in most cases, unapata mtu amekuja pale, unamwambia nenda utoe P3. Right now P3 is 50 shillings. Lakini P3 anafaa kupewa free of charge. But as a station, we don't have stationaries. It becomes a challenge, and hapo ndio mambo ya unasikia ufisadi umefanya nini? Umeanza. So kindly tulikuwa tuna request mambo na government stores. Lastly, We are requesting for hardship allowance, sir. Migori, as it has been stated, is a very unique county. In the first place, come to Nyatike. Askari ambao wako pale, kuna shida kubwa, hata maji wakati wanakuja kotini unapata wamebeba vibuyu kwa gari, wanakuja kuchota maji ya kunywa. Ukienda mahali kama Ntimaru, there is also another problem. You go to Kuria East, it is also a problem. So, sir, we are requesting at least consider officers when it comes to mambo na hardship allowance. Thank you, sir.
Thank you. Thank you very much, Madam Janet.
Okay. Kuna OCS anataka kuongeza? From where you are. Wewe OCS huyu mwenye ako hapa number 2. Simama. Kwa nini unakubaliana na kila kitu? Eh? Simama hapa.
How are you, sir?
I'm fine.
Naomba mi ni OCS wa Ntimaru. Mi ni OCS wa Ntimaru na the challenge I am having there ni strength. Strength is a big issue pale, na unajua ni station ambayo iko na changamoto sababu ya uhasama kati ya Kipsigis na Wakuria.
Order.
I don't know why you selected me, but that is an issue we are having. It's a big issue. Naomba kama ingewezekana saa utuongezee officers pale.
Na huko penye una police station gani?
Ntimaru, sir.
Ntimaru.
Yes, sir.
Uko na challenges ya pombe huko?
Iko, sir.
Yeah.
Yes, sir.
And now how are you handling it?
It's a border town, na being a border town inakuja challenge ya kwamba tunapata pombe ya kutoka Tanzania.
Pombe inatoka Tanzania? Proceed. Wewe nyamaza.
Tuna changamoto ya pombe kutoka Tanzania. Tuna changamoto ya pombe ya kutoka Tanzania na the other locally brewed liquor, sir.
Na mnazishika.
Tunajaribu, sir.
Na mkileta police station mnakunywa exhibit. Huh?
No, we don't do that, sir.
Haya, geti.
Thank you, sir.
Sasa wewe, sasa bwana OCS, utasupervise aje?
Yes, sir.
Wewe utasupervise aje ma officers chini yako kama unajua kweli umekuja mkutano ya waziri na unakuja kama umelewa? Eh?
Sir, niko na mafua inanisumbua, not that I'm drunk, sir.
Uko sawa kabisa?
Yes, sir.
Are you sure, bwana OCS?
Yes, I am, sir.
Uko na yenye inakufanya ukuwe hivyo ni chest?
Sorry, sir.
Ni, yenye inakusumbua ni mapua?
Ni homa, sir.
Ni homa, eh?
Yes, sir.
Okay, county commander, you know what.
Tuna changamoto ya pombe ya kutoka Tanzania na the other locally brewed liquor, sir.
Na mnazishika.
Tunajaribu, sir.
Na mkileta police station mnakunywa exhibit. Eh?
No, we don't do that, sir.
Haya, keti.
Thank you, sir.
Sasa wewe, sasa bwana OCS, utasupervise aje?
Yes, sir.
Wewe utasupervise aje ma officers chini yako kama unajua kweli umekuja mkutano ya waziri na unakuja kama umelewa? Eh?
Sir, niko na mafua inanisumbua, not that I'm drunk, sir.
Uko sawa kabisa?
Yes, sir.
Are you sure, bwana OCS?
Yes, I am, sir.
Ah. Uko na yenye inakufanya ukuwe hivyo ni chest?
Sorry, sir.
Ni, yenye inakusumbua ni mapua?
Ni homa, sir.
Ni homa, eh?
Yes, sir.
Okay, county commander, you know what to do. Just go sit.
Sawa, sir.
And get. Haya, kuna ACC anaongeza kitu?
Angao Award for one employee of the year for the good work that people do. It can be measured. Besides the HSCs, the OGWs that Ngaos get, I think these officers send themselves too much, and we could get one per county so that nationally we have 47 Ngao officers being awarded something different. Thank you, sir.
Thank you very much. Proceed, RC.
Thank you, sir. We now move to the base commander. We have Bwana Chief Inspector George Konyango, please welcome.
Our chief guest, sir, Honorable CS Interior, Honorable Kipchumba Murkomen, DIG APS, Mr. Masengeli, sir, Governor, Migori County, sir, all protocols observed. Good afternoon. My name is Chief Inspector George Konyango. Konyango is the base commander, Awendo Traffic Base. Sir, I want to take this opportunity to thank you and your team for finding time from a busy schedule to come and integrate with us on matters security through this forum called Jukwaa La Usalama. Sir, I can tell it is a success story from the counties that you've gone through. All that were raised, you've been able to implement most of the things. Sir, I also want to thank those who have spoke again ahead of me for their prolific and profound statements, which contributes to our security. It takes the whole village or community to handle security issues, since security is not a one-man show. Sir, on behalf of the traffic personnel within Migori County, I have two or three issues to bring to your attention. The first issue is issue on patrol vehicle. Sir, we have 4 traffic bases within Migori County. That is from Kehancha, Isebania, Migori, and Awendo. Looking at these 4 bases, we cover a very large area, and we have no single vehicle devoted to the traffic police. Occasionally, we co-share with our OCSs, but on other instances, you may find that the OCS vehicle is engaged on other duties, and late responses sometimes bring us to conflict with the wananchi, because at times you'll find the wananchi are becoming irate, and at times they even end up burning motor vehicles and even taking the laws into their hands. So, sir, with your able office, we are requesting if there could be a provision of a traffic patrol car, at least one or two, to cover this long distance between Sirare border all the way towards Rongo. Secondly, sir, on road infrastructure. Sir, I want to bring to your attention the poor condition of roads, particularly the Migori-Sori Road. This poses a safety risk to road users. Sir, if this road network can be improved, at least this is an area where we've recorded many accidents. And if this condition is improved, it can alleviate those accidents from taking place. Finally, sir, I want to say that we are collaborating well with all stakeholders in the transport industry to ensure that there is safety in the roads within Migori County. That is all I have for you this afternoon. Be blessed together with your team, sir.
Thank you. Thank you so much. So we move to the DCI, and we start with Madam Nelly Chemjor. Nelly is not here. Mr. Jeremiah Ongaga, please.
Thank you. Honorable CS, Mr. Onesimus Kipchumba Murkomen, Member of Legislative Assembly, Mr. Kitayama, the Governor and the Deputy, the DIG, and all senior officers from NPS, all members of security, na wananchi, hamjambo. Sir, I want to be very brief. My name is Chief Inspector Jeremiah Ongaga. I'm the SCCIO Kuria West and Mabera. Most of officers here have talked about mobility. I don't want to repeat it. I'm only requesting, sir, about the issue of fuel. We cannot have vehicles without fuel. We have about 250 liters for a month, but it's not sustainable. Secondly, sir, on the welfare of officers, I'm requesting that you consider in every sub-county, if possible, or county, sir, we have an healthy facility for officers. Because we are intermingling with criminals, once we arrest them, maybe an officer has fallen ill or injured, he is taken to the same hospital where a criminal is. There is a possibility that that officer, if he is not sane enough or is in a coma, maybe the family of the criminals can easily assess that officer. If possible, consider that these officers who are handling security issues can have a separate means of their own treatment. Thirdly, sir, we have changes of crime. Cyber crimes are emerging because Kenya has developed the accessibility of internet. Our youths are having a lot of issues on cyber crimes. As we have rolled out the issue of computers, digital computers at every station, I request that officers who are being recruited, we can have maybe our training of junior officers who have a longer lifespan in the service. They get a special course on ICT, cybercrime, and even drug trafficking, so that they can be able to become trainers of trainers in the service instead of spending a lot of officers going out with the issues of bad debt. Another issue, sir, it is on issues of service delivery. For efficient service delivery, sir, we request that our officers can have at least a course in every 2 months or 3, so to say. Therefore, sir, we pray that in every county we can have Decentralization of services. Sir, we have issues of ballistics. We have issues of narcotics. We have issues of where we need specialized reports from headquarters, like now the DCI. We arrest, we have suspected guns, we need to question about that gun. It takes a longer period from here to Nairobi. If we can have such ballistic experts in every region, so to say, so that we have timely investigations, reports.